Three people have been shot dead by police during pre-election protests there. They were reportedly killed on the island of Pemba. Police fired tear gas and live ammunition at protesters, who said ballot papers had been pre-marked ahead of the vote on Wednesday. Mainland Tanzania and the semi-autonomous Zanzibar are due to hold presidential and parliamentary elections.
Mingi sana. Weka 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 hapo. Mimina hapo. Haya ni baadhi ya mabomu ya machozi na zilizotumika ambazo tunazo hapa Uondwe, lakini pia hizi nizo basi, zipo nyingine nyingi sana. Hizi ni baadhi ambazo tumezipata. Na hivi unavyoona hawa ni watu mbali mbali kidogo, ni washabiki. Jamaa alikuwa pale round walitembea nini, lakini mwisho wa siku hakuweza kuingia kwenye kituo kwa sababu watu hapa wako makini, walijaribu kuwadhibiti wasiingie kwenye kituo. Tunaomba, tunaambia tu asante sana kwa kutuachia hii zawadi.
Na ndio maana unaona kwamba askari wanaendelea kuwakamata wale wanaofanya matukio haya.
Na mpaka hivi labda afande wameshakamatwa watu wangapi?
Siwezi kusema wamekamatwa idadi jumla ngapi kwa sababu bado tuko barabarani, tunaendelea na hatua mbalimbali za kusimamia au kuendelea na doria. Kwa hiyo wamekamatwa baadhi ya vijana, lakini idadi kamili kwa sasa hivi siwezi kuwa nayo mpaka baadaye kadri tutakavyokuwa tunakwenda, lakini kuna watu ambao wameshakamatwa waliokuwa wanafanya matukio hayo, kuweka mawe barabarani, kuchoma tairi, kurusha mawe na kufanya vitendo vya uvunjaji wa sheria.
Afande, swala hili tunaliona hapa darajani, labda ni maeneo gani mengine ambayo yanaonekana ni korofi ambapo watu wanafanya kama hivyo?
Ya darajani ni mojawapo ya maeneo. Kuna baadhi ya maeneo kama Kinuni, ya Garagara pamoja na maeneo ya Magogoni, ya ndio hayo ambayo kumejitokeza hivyo vitendo.